Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge ameweka jiwe la msingi la mradi wa kuboresha mfumo wa usambazaji wa maji katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Bagamoyo na Kibaha za mkoani Pwani. Mradi huo ambao unatekelezwa kwa mkopo nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim utajengwa na kusimamiwa na mkandarasi wa kampuni ya Jan Irrigation System ya nchini India kwa gharama ya dola za Marekani milioni 32.9. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Akiweka jiwe la msingi wa mradi wa uboreshaji wa mfumo wa usambazaji wa maji katika jiji hili la Dar es Salaam utakaoweza kuanzia hapa katika eneo hili la Changanyikeni hadi Bagamoyo, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema kuwa malengo ya serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora ya maji safi kwa Watanzania inafikia asilimia 95 katika maeneo ya mijini na vijijini inafikia asilimia 85 ifikapo 2020. Hata hivyo, amesema kuwa mradi huu utawawezesha Watanzania kupata maji ya uhakika katika maeneo ambayo yameonekana kuwa ni sugu, hali ambayo imekuwa ikileta usumbufu mkubwa kwa wananchi.
Hivi leo ukienda kila halmashauri utakuta kuna mradi wa maji. Kila utakao kuenda, kila kwenye mji kuna mradi wa maji. Kwa hiyo jambo hili tumelichukua kwa nchi nzima kwenye programu yetu ya sekta ya maji.
Mhandisi Emmanuel Kalombero ni kaimu katibu mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Serikali sasa hivi inatafuta fedha kwa ajili ya kuyasambaza yale maji. Kwa hali hiyo tutakuwa tumekidhi mahitaji ya Dar es Salaam. Kazi kubwa itakuwa ni kusambaza, kuwafikia walaji pale walipo.
Lakini je, wadau wenyewe wanasemaje kuhusu mradi huu?
Sisi tunashukuru mradi huu ukifanikiwa, nadhani kutakuwa na faraja kubwa sana kwa wanakijiji wa Changanyikeni, Makongo na sehemu zingine zote kama zilivyoelezwa na katibu mkuu hapo.
Mimi ushauri wangu ni kwamba huu mradi kama kwa hiko kipindi ambacho wamekiweka, japokuwa mimi na wasiwasi nacho ni cha muda mfupi, kwa hiyo kwa nguvu hii ambao wako nayo waendelee nayo hii ili iweze kuwa manufaa kwa ajili ya jamii na mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Mradi huu wa usambazaji wa maji unataraji kumalizika mwezi wa 6 mwaka huu, ambapo mkataba wake wa ujenzi uliweza kusainiwa tarehe 11 ya Desemba 2015 na utaweza kuhusisha ulazaji wa mabomba ya kusambaza maji kwenye maeneo yaliyopo kati ya Changanyikeni hadi Bagamoyo kutoka katika mitambo ya Ruvu chini na kati. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.